Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Nimekuja huku Kigamboni kwenye shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa zao. Hapa nimekutana na bosi wangu hapa ambaye ni kaka yangu, mzee wangu. Yupo kwenye shirika hili la wanaume ambao wanapigwa na wake zao majumbani. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, wiki kadhaa zilizopita tuliona kuna video mtandaoni ikimuonesha mzee wangu hapa akizungumzia namna ambavyo amekuwa akipitia ukatili katika ndoa yake, na jambo ambalo alizungumza, alisema aliumwa ugonjwa wa ngiri. Sasa baada ya kuumwa ugonjwa wa ngiri ukasababisha maumbile yake kuingia ndani. Sasa mke wake akamwacha, kama sikosei, mke wake akamwacha akidai kwamba hawezi kuwa na mwanaume ambaye anakibamia. Ikiwa mzee wetu alikuwa anaumwa, ni ugonjwa tu ambao pengine ukitibiwa anakuwa safi. Sasa tupo naye hapa, tutazungumza naye mengi na atatusimulia ilikuweje mke wake akaamua kumwacha, akisema kwamba anakibamia. Lakini je, alijisikieje? Na je, matibabu amepata au bado? Habari yako?
Salama kabisa.
Labda ungejitambulisha.
Kwa jina naitwa Emmanuel Shija. Ndio.
Sawa. Umri wako?
Umri wangu miaka 45. Ndio.
Sawa. Imekuweje unapitia unyanyasaji kwenye ndoa yako?
Nimepitia unyanyasaji wa kwenye ndoa yangu baada ya kukumbwa na malazi, ambayo malazi hayo mwanzo nilikuwa sina. Baada ya kuoa nilikaa na mke wangu baada ya miaka miwili hivi, hali hiyo ikaanza kujitokeza, ambayo mara nyingi ugonjwa huo wanaume waga, baadhi ya wanaume wengi natusumbua ni ngiri, yani kwa wengine wanaita hernia. Kwa hiyo ilijitokeza ikawa inanisumbua mara kwa mara, sasa ikawa inapelekea mpaka kufanya maumbile yangu ya sinyae ambao watu wanaita ni kibamia. Sasa kutokana na hali ile ilivyojitokeza na mke wangu, hali ile haikuwa nayo mwanzo, sikuwa nayo. Kwa hiyo ushiriki wa ile tendo ulififia, na ile tena ambayo mke wangu jinsi hali ya mwanzo nilivyokuwa namridhisha ikawa sasa imepungua kulingana na maumbile yamebadilika. Kwa hiyo mke wangu naye alibadilika. Akaona sasa alichokuwa nakipata mwanzo hakipo. Kwa hiyo ilitokea sasa kejeli ya kwanza sasa hata ukimhitaji anaanza sasa, wewe unahangaika na nini wewe mtu mwenyewe sasa hivi umeshakuwa kibamia. Hata hiyo raha niliyokuwa naipata mwanzo siipati. Kwa hiyo yani ilitokea sasa ukatili huo unakaa sasa mtu kile ukimhitaji hapo, yani anaona tena yeye umfikishi alivyokuwa unamfikisha. Hali ile niliendelea nayo kwa muda kidogo. Lakini sasa mke wangu alibadilika kulingana sasa kile kilichokuwa unajua kwenye ndoa kinachowafanya tukutane mume na mke ni tendo la ndoa. Linaposhindikana tendo la ndoa, lazima mahusiano hapo lazima yalete shida. Kwa hiyo alipoanza kuleta shida mke wangu nimwambia nivumilie mke wangu, hii ni hali ambayo wake inatokea. Na mimi nikamwambia kwa sababu natumia dawa itarudi kwenye hali niliyokuwa na mwanzo. Lakini sasa kulingana na muda kidogo, ilichukua muda akupata kunielewa. Mke wangu aliendelea, tabia ikawa inabadilika sasa. Ikawa inabadilika sasa, anaweza akatoka kurudi, anarudi muda umeenda au anarudi, anatoka asubuhi anarudi jioni. Ukimuuliza sasa kwa nini umetoka tangu asubuhi umerudi jioni? Anambia sasa nilikae hapa ili nifanyaje? Unaona? Inakuwa sasa nikaona huyu kutokana na changamoto ya kwangu sasa inakuwa sasa yani uwezo tena ujasiri mwanaume, unajua mwanaume ukiwa mzima ndio unakuwa jasiri. Ukishakuwa na mapungufu yani unajiona sasa heshima yangu imeshuka. Yani hata sasa ile kutoa kauli ya kwamba bwana mimi ni mwanaume yani unakuwa ni mnyonge. Kwa hiyo iliendelea mwisho ilifikia hatima mke wangu akaniambia bwana mimi bwana siwezi mimi kukaa na hali yako hiyo, mimi nimeshachoka. Siku ya siku mimi nimetoka nikwenda kufuatilia habari ya matibabu yangu ya kujiuguza, nifuatie dawa. Siku nimerudi kwa sababu tulikuwa ndio kwanza maisha tumeanza tuna miaka miwili naye. Tukubahatika kuwa na mtoto. Niporudi nikakuta kashachukua vitu vyake, begi yake na vitu vyake vilivyokuwemo, ameondoka. Sasa na mimi sikuwa na nguvu sasa ya kumtafuta kwa sababu kulingana na hali yenyewe kwamba amenilalamikia, na halafu sasa ile umtafute mtu unamtafuta kwa nguvu ipi ambayo wewe mwenyewe chakufa kitendea kazi kimeshakuwa dhaifu. Kwa hiyo ilibidi mimi niendelee na matibabu tu ya kujitibia. Kwa hiyo nilipambana na hali ile nikakaa kama mwaka mmoja hivi. Nilipata matibabu vizuri kwa sababu unajua jambo unalo ukilieleza kwa watu Nikutana, nikatokea kwenye changamoto za kazi, nikakutana na mzee, nikamuelezea mzee yule akasema nitakupatia dawa. Yule mzee alinipatia kweli, nikaendelea kutumia ile dawa, hali yangu ikarudi kama kawaida. Kwa hiyo nilikaa kama mwaka mmoja hivi. Mwaka wa pili niliamua sasa ngoja nitafute na mimi mke mwingine, kwa sababu huyu ashaniacha sio solution ya kwamba kwa sababu nishaachwa na mimi nishaweza nisharudi kwenye maisha yangu na mimi nahitaji niwe na familia. Kwa hiyo nilioa mke mwingine ambaye sasa mpaka sasa hivi mke ile niko ambaye nishazaa naye watoto. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nilipitia nazo. Sasa shirika hili lilivyojitokeza hapo, nikaona kwamba ni muhimu kwa sababu ni shirika la wanaume, ni wanaume wengi ambao tunaachwa kwa mazingira hayo na matatizo hayo ambayo tunayo yanatokea. Kwa hiyo nikaona ni muhimu na mimi nikajitokeza na wenzangu ili kujua kwamba wakina mama, wanaume haya malazi watuvumilie inapotokea mwenzako ameugua. Ni kitu ambacho cha kuhitaji uvumilivu kwa sababu malazi ni ya kwake au ni ya mwanaume. Kwa hiyo ndio hiyo hali iliyonifika mimi mpaka nikafika kuachana na mke wangu na changamoto niliyopitia. Nikaamua kujiunga, nimejiunga na shirika kutokana na kwamba na mimi nitoe nisaidie wanaume wenzangu kutoa elimu na kusaidia wakina mama kwamba hali hizi zinatokea wanaume. Kwa hiyo wawe na uvumilivu, wasitukimbie wanapokuwa inajitokeza hali kama hizo.
Situkimbie. Kwa kumbukumbu zako, huo ugonjwa ulidumu nao kwa muda gani?
Ugonjwa huo nilidumu nao kama kwa mwaka mmoja hivi, kwa sababu baada ya kunikimbia nilikaa naye, baada ya kutokea ile hali nilikaa naye kama miezi 6 hivi, nikaendelea nayo. Kwa hiyo aliponiacha pale ilibidi tena nipambane nayo kama tena miezi tena kama mwaka hivi. Makisio yani kama mwaka na hivi nilipambana, kwa sababu sasa ina maana ilibidi sasa ninywe hata kama hali ilirudi, lakini kwa miezi 6 ambayo ikujumlisha na ile baada ya kuwa sasa nianze kutafuta mazingira ya namna gani ya kurudisha hali yangu. Kwa hiyo nilipojihisi sasa nimekaa vizuri, hali ile tena haijirudii, ndio nikaamua kwa nini nikate tamaa wakati hali kama nishajitibia na malazi, najua malazi haya yapo yanakuja, unapotibia kurudi kwenye uzima, maisha yaendelee. Kwa hiyo sikukata tamaa, kusema kwamba basi tena sitaki. Kwa hiyo tangu namshukuru yule mzee aliyonipatia dawa, maana mpaka sasa hivi hali ile tena sikuiona.
Umesema uliishi naye kwa muda gani wewe mwanamke?
Niliishi naye kwa miaka 2. Alikuwa mke wangu wa kwanza ambaye wa ujanani. Unajua tena ujanani unakuwa kwanza umeoa.
Kumbe zilikuwa ni enzi za ujana.
Enzi za ujana. Hiyo sasa lazima mmesogea sogea bwana, sogea tukae. Kwa hiyo tulikaa naye miaka 2. Tuna enjoy sasa. Baada ya kutokea sasa kutokuenjoy tena imepotea. Mwanangu akaona bwana sasa imeshindikana hapa. Sasa nyumba hii haipo, sio nyumba tena.
Niliona ile video yako wewe unaulizwa shida yako nini, ukataja kwamba bwana mimi mwanamke mke wangu alinikimbia kwa sababu niliumwa hivi na akasema nina kibamia. Pengine ile klipu ya video mtaani unakoishi imepokelewa vipi na watu wanasemaje?
Watu wanaipokea, wengine wenye kuipokea kwa uzuri, wengine wa kuipokea kwamba wewe kwa nini klipu hiyo unaenda kutoa kama klipu? Yani watu wanashangaa, unaona kwa nini ukajiseme ukajitangaze mambo yako ya ugonjwa kama huu. Lakini ni ugonjwa ambao upo, ni kitu ambacho cha kawaida kwa binadamu na wanaume, yani ni sisi inatukumba sana ile ugonjwa kama huo unatukumba sana. Lakini sasa ukijitokeza kwenye watu na kusema, halafu unaonekana kama umri kama wa kwangu, anakuona huyu amevurugwa akili, amechanganyikiwa. Unaona? Lakini kutokana na sisi wanaume hatujazoea kuongea, tumezoea kwamba hata kama una jambo lako kauka nalo. Sasa ile kauka nayo sasa ni ngumu kwenye jamii, lazima upokeaji, yupo mwenye kulipokea, mwenye kuelewa na kuelewa kwamba huyu matatizo haya yapo. Yupo mwingine mwenye kuona kwamba huyu naye SG amechanganyikiwa. Kwa hiyo yani ni namna hiyo tofauti tofauti jinsi watu wanapopokea. Hadi bidi zingine mtu anakupigia simu, we vipi? Nini hicho ulichoongea? Nikasema kwani kipi cha ajabu? Ni kawaida. Ngiri ipo tu na wagonjwa wapo, watu wanaachwa mara nyingi tu. Tatizo hilo lipo. Sasa kwa nini mtu linamshangaza? Yaani mtu linamshangaza kukuona unaliongea kwenye public kama hivi. Kwa hiyo jamii haijazoea. Lakini sasa tunatakiwa lazima, unajua ili upate dawa lazima kitu ukiongee ili watu wakusaidie. Unaweza ukakaa na kitu ukajikuta watu wanayo dawa lakini hawawezi kukusaidia.
Sababu umekaa nacho kimya.
Kwa sababu umekaa nacho kimya. Na sisi ndio asilimia kubwa Kama wanaume tunawasifu kidogo, tunawasifu wakina mama kwa sababu wakina mama ni wepesi wa kupiga kelele. Lakini sisi wanaume, yani unaweza ukawa na kitu ambacho kumbe mwenzako jirani pale anayo dawa ya kuweza kutoa tatizo lako hilo, huwezi kumwambia kwa sababu unajihofia kwamba nikimwambia huyu anaweza akalieneza tena, mimi aibu. Aibu, yani tunajificha kwa sababu ya aibu kwamba hatutaki kuonekana kwamba mimi mtu ana nikae na sontewa mkono kwamba fulani huyu unamwona huyu alifanya yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunashauri kwamba nilipoona shirika la wanaume lipo sehemu ya kuongelea, kama shirika la wanaume lipo kwa ajili ya kuwashauri kama mwenyekiti alivyosema kwamba linatoa na ushauri. Kwa hiyo ni sehemu muhimu wanaume wa kusemea. Tumepata sehemu muhimu ambayo sasa mtu siri yako kama ni siri yako, ina maana ni sehemu ya kuhifadhi. Ili sasa sisi jamii iamini kwamba jamii ione kwamba tumepata wanaume sehemu ya kusemea na mambo yao yakawa kificho kama tunavyopenda sisi wanaume mambo yetu yawe kificho. Ni shirika la wanaume wanaopigwa na wake zao.
Wanaopigwa na wake zao.
Kwa sababu hapa ni sehemu ambayo wewe kuna utapata mshauri na saa utapata ushauri wa kisheria. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo najua kwamba sasa wanaume ambao wanauoga, ambao wanajisikia kwamba hawezi kuongea mambo yao, ni sehemu tumepata sehemu sahihi ya kuongelea mambo yetu. Kwa hiyo tunaweza tukapata changamoto kama mtu anaumwa na nini, kumbe unaweza ukapata dawa tu humu humu ukaambiwa bwana, kama wewe una tatizo hili basi tunakupeleka kwa wataalamu kama hawa. Kwa hiyo tunawakaribisha wanaume, na mimi nikaona niwe chachu. Unajua jambo ukilianzisha lazima kuwe na waanzilishi wa kulitoa ili aone mtu aone kwamba kumbe kama mwenzangu amezubutu, kwa nini mimi nisiseme?
Ni kwenye jamii kumekuwa na taswira ya tofauti. Yaani watu wanashangaa, hivi mwanaume ananyanyasika vipi kwenye ndoa yake wakati hii ndio mwanaume?
Yaani kunyanyasika kwa mwanaume kuko aina nyingi sana. Unaweza ukanyanyasika kisaikolojia kama tunavyosema, unaweza ukanyanyasa kiuchumi, unaweza ukanyanyaswa, yani namna ziko nyingi za kunyanyaswa. Ni sio tu ile kitendo siji cha kupigwa na kufanyaje kunyanyaswa, kwa sababu wewe kama unatolewa maneno machafu au unafika unaambiwa kwamba wewe hichi, kwamba labda kama umezaa labda na mwanamke mtoto, unaambiwa kwamba mtoto huyu sio wa kwako. Hivi wewe unavi kama mimi unaniambia mimi najua mwanangu huyu nimemzaa mwenyewe, halafu leo mama anakuambia huyu mtoto sio wa kwako. Yaani tayari ina maana kwamba kisaikolojia yani kashakunyanyasa, utakuwa wewe hata kazi haifanyiki. Kila saa wewe utakuwa unafikia kwa nini huyu mtu mwanamke amefikia kunifanyia kitendo kama hiki? Kwa hiyo tunafika kujifikia kitendo kama hicho mwishowe cha kuua, kwa sababu unyanyasaji tunavyonyanyaswa sio kwa ile wa kutumia maguvu tu. Wanawake wao wanatunyanyasa kwa kisaikolojia. Ndio unafikia wanaume wengi tunakufa sana. Kwa sababu ya unapigwa kisaikolojia kama hivyo, unakuta unaambiwa sasa wewe kama wewe huyu unajidai ni watoto wako, hawa sio wa kwako. Na wakati wewe ushahudumia kuanzia labda mtoto kuanzia chekechea au umelea mpaka chuo, unafika mtoto yuko mkubwa, alafu unaambiwa watoto sio wa kwako. Unahisi vipi? Si unaweza ukajikuta ukasema kwamba kama gharama nimetumia zote hizi ngo, bora niue wote watoto na mama mwenyewe nimuondoe. Ukatili huo upo unafanyika.
Tunaona vinatokea.
Inatokea kwa sababu ya jinsi huo ndio unyanyasaji tunaofanya, tunavyonyanyaswa. Na upo.
Mimi nataka turudi kwenye clip yako ya kibamia. Mke wako wa sasa anasemeje baada ya wewe kupitia ukatili wa namna ile na video imeonekana kwenye mitandao?
Kwa sababu mke wangu nilipomuoa nilimueleza kwamba mimi mwanzo nilikuwa na mke ambaye aliniacha, nilipatwa na changamoto hii. Nikaisolve ikawa fresh, na yeye sasa hakunikuta nayo na hali hajaiona. Imekuwa kama mwanzo alivyonikuta na yeye akakubaliana na hali yangu ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hamna utofauti uliotokea. Yeye yuko fresh. Hana tatizo.
Pengine watoto wanasemeje?
Watoto kwa kuona hiyo klipu, watoto si lazima waseme baba vipi baba. Sasa nasema sasa nikamwambia kwamba hii sio kwamba mimi nimeisema kwa ajili ya mimi. Kwa sababu mimi nimejaliwa kama nimejaliwa watoto wa kiume wote. Ambia haya mazingira haya na haya niliyosema ni changamoto ambazo zinaweza zikawakumba na nyinyi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba tunaongea haya kwamba kufundisha, hata wewe likija kukutokea ukae ulijue kwamba yapo haya matatizo na usikae nayo moyoni, ulieleze.
Na usikae nalo.
Kwa hiyo unajikuta mtoto ana tatizo kama hilo, hata mzazi wake kumwambia umwambii. Kuna vijana sasa hivi wanaweza kaa na tatizo, amwambie, anaenda kumwambia rafiki yake. Kwa sababu tu ule unani uwepesi wa kusema jambo hawana. Na ile nani jamii yetu imetengenezwa kwamba yani kama mwanaume yeye ni mambo yake ya kukaa nayo kimya. Sasa tunajikuta ndio maana sasa tunapoteza vijana wengi, tunapoteza wanaume wengi, baba wengi wanapotea kwa sababu ya kukaa kimya.
Ni sawa mwanaume kwenda kumshtaki kituoni mke wake ikitokea mwanaume anafanyiwa ukatili?
Wanaume sasa, wanawake sasa hivi mbona wanatufanyia ukatili kama wengi? Kwa sababu unakuta sasa hivi, nikuulize mwandishi kama wewe kwamba mimi kama sasa hivi ninavyokuambia na watoto wa kiume. Hivi mtoto wangu wa kiume ana miaka labda 15 au 16. Amechukuliwa na mama ambaye mwenye pesa zake. Anaanza kumlea, anamuita kibanteni. Anakaa naye miaka miwili au mitatu. Kijana huyu ambaye alikuwa bado hajafikia level ya kuwa na maisha, kutambua maisha ni nini na kutambua ndoa ni nini. Ina maana huyu, ina maana anafosiwa kuingizwa kwenye maisha ya kuanza kushiriki, kujua ndio kuanza kushiriki maisha ya kindoa ambapo wewe umri wake bado mdogo. Sasa tayari hapa ina maana ni unyanyasaji ambao unafanyika hapa, kwa sababu unalazimisha kitu ambacho ukiingiza kiwe kikubwa kikomae wakati bado hakijakomaa. Na vijana wengi wanapotea hapa, tunapotea wa vijana wengi hapa wanapotea hapa. Anakaa kijana miaka mitatu na mama yule, kwa sababu ana pesa zake anamlea jinsi, kumbe anaona yeye kwamba kama haya ndio maisha, kumbe sio yale maisha. Maisha ya yule mama ambaye yeye tayari kashakomaa, akija kumwacha yule kijana hawezi kufanya kitu chochote. Anabakia yeye tena aji atafute kwingine yeye ombe ombe, au atafute tena jimama yeye hakili tena ya kuweza kuwaza kwamba nipambane niweke misingi namna gani. Kashapotezwa huku. Kwa hiyo huu tunausema ni ukatili. Watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili huu, wanaangamizwa huku. Ndio maana unakuta sasa hivi asilimia kubwa huku vijana watu wanaume tunakufa miaka 45, 40, 30. Sasa abahatika asimwachie malazi sasa. Amemwachia malazi, unategemea hapa kuna baba ambaye anategemea atakuja awe baba bora kwa kusimamia familia? Hamna. Kwa hiyo ni ukatili ambao tunausema wanawake upo ukatili wanaofanya, lakini hawajui kama wanafanya ukatili, na sheria nayo haiwaangalii. Wakati sheria hiyo kwamba mtoto wa kike akifanywa na mtoto na mwanaume jela miaka 30. Huku sheria imemwacha huru mwanamke anamfanyia vyovyote watoto wa kiume. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali nayo ibadilishe kwamba sheria hii lazima isome kote kote. Kama huyu mtoto wa kike analindwa, anabanwa na sheria kwamba ukimgusa unakwenda jela. Leo hapa wanawake wameachiwa uhuru kucheza na watoto wa kiume ambao wanapoteza ndio baba mababa wa kesho. Wanapotelea hapa hapa katikati. Wameachiwa huru. Huo tunausema ni ukatili ambao unafanyiwa wanaume, ambao tunategemea ndio waje wajenge taifa, ndio wajenge waje ndio ustawi, wajenge familia. Sasa kama hatujasema sisi baba, kama mimi sijasema mimi ambao baba na watoto wangu, nani atakuja kuwasemea? Kama mimi mwenyewe baba sijadhubutu, nishaliona hiyo changamoto hiyo, sijaongea. Naogopa aibu ya kwamba nikisema nitaonekanaje, nani atakuja kuliongea? Hey, lazima nidhubutu mimi kuongea. Nimepata mimi ujasiri wa kusema kwa sababu baada ya kujiona, mbona na watoto wangu wa kiume hai, kama hali hii nitaiacha. Mimi mwenyewe sijatoa sauti, kama kumepatikana chombo cha kutoa sauti, kwa nini siseme ili tatizo liwekwe sawa?
Ni muhimu kusema.
Ni muhimu kwa sababu ukikaa kwamba usiseme, nani akusemea? Sema ili na uone uonekane na wewe umefanya. Kwa hiyo mtoto wangu atakuja, atajifunza, atasema, je, mzee alikuwa anasema, alisema nini? Katika kuongea kwake ataona kwamba nilichokuwa nakiongea kwamba ni kitu gani nilikuwa naongea, na nilikuwa naongea kumtetea yeye kwamba mtoto wangu, wewe mtoto ametelekezwa amerudi huko hana chochote, na maana itakuwa mzigo wangu. Amemtumia mama au amemwambukiza malazi, amemwambukiza malazi ya kama ya HIV. Nani inakuwa mzigo wa nani? Sasa atarudi kwangu, itakuwa mzigo wangu mwenyewe. Kwa hiyo ni bado tunatiwa mizigo mingi. Kwa hiyo unyanyasaji tunaosema sio unyanyasaji wa kupigwa au kufanyaje, ni wote huu ni unyanyasaji ambao tunanyanyaswa wanaume. Ndio maana tunasema tunanyanyaswa kwa aina yoyote, na sio wanyongwe tu, awe tajiri awe mwenye hela ananyanyaswa vile vile.
Neno moja kwa wanaume ambao wanapitia unyanyasaji kwenye ndoa zao, lakini wamekaa kimya, wanaogopa kujitokeza kwa kuhofia labda maneno ya watu kwamba nitaaibika. Ukiwa kama mtu ambaye umejitokeza front bila kuhofia kitu chochote, unawaambia nini sasa wanaume ambao wapo kwenye changamoto kama hizo na wanaogopa kujitokeza?
Mimi cha kuambia waje, nawaambia tu waje, kwa sababu tumepata shirika la wanaume la kusemea, waungane na sisi, kwa sababu tumejitokeza kama chachu ya kuonekana kwamba sisi wanaume na sisi na changamoto kama hizo tunazieleza zipo. Na hiyo ni kwamba hakuna baba ambaye hana mtoto wa kiume. Au mama mwenyewe, je, hakuna mama ambaye hana mtoto wa kiume. Kwa hiyo lazima kwamba tunasikia kwamba wanaume lazima kama ni sisi wenyewe sisi ndio baba, ndio vichwa vya familia.
Kama ni vichwa vya familia, lazima tusimame tunapoona kwamba jamii inapotaka kupotea. Sisi ndio tunapewa mama kumsimamia, mtoto tumsimamie sisi. Tumepewa majukumu hayo. Kama hujasema, tunawashauri wanaume wenzangu waje tupase sauti kwamba sasa wakina mama huku mnakosema unyanyasaji mnatufanyia sio, kwa sababu huku sasa wakina baba mnawapoteza, mnasema wakina baba ni wachache, mnawamaliza huku chini. Hawawezi kuongezeka kwa sababu huku mnaanza kuwakata huku chini huku. Ndio, hiyo na wakina baba nawaambia tuungane kupaza sauti ili wakina baba tuwe wengi. Kwa hiyo tunajikuta tunalalamika wakina baba wachache, wakina baba wachache. Kumbe huku tunamalizwa alafu sisi tunakauka kimya.
Sawa, shukrani sana.
Ndio, asante.